Former president, I want to ask you in polite, kwa heshima, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nishaikuwa mpaka National Youth Service. Mimi nimekupigia eyes right, Mr. Uhuru Kenyatta. Huyu kadogo wako Fred Matiang'i asikudanganye. Kadogo wako Fred Matiang'i. If you are listening to me, Mr. Kenyatta, kadogo asikudanganye. Kwa sababu we are now doing a regional politics in this continent of Africa, not local politics. We are now in the regional politics region in the east side of this continent, Africa. So ukiangalia Rais William Ruto amekwenda pale Tanzania. He is going to launch a 2 trillion refinery company ya kuosha mafuta. Mimi nawaomba heshima tu tafadhali. Respect. Respect tu. Mimi nataka kusema hivi. Sisi kama Wakenya ama mimi kama Mkenya nataka kupongeza sana Rais William Ruto kwa ile juhudi ambayo anafanya kutatua shida ya hii continent ya Africa. Not even Kenyan problem. Hiyo refinery, my friend Kenyans, hiyo itatusaidia, itasaidia wa Burundi, wa Kongo, bei ya mafuta itarudi chini. Kwa ushirikiano yetu sisi wa Kenya, Sudan, Tanzania, kwa sababu mafuta ikiwa hapa tu inaundiwa hapa. Mafuta ikiwa crude oil ikifika pale Tanzania itengenezwe, ikishakuwa sawa, sisi kama Wakenya definitely bei itashuka chini. Kwa ya mwisho nikimaliza, najua tutatofautiana, tunaweza tofautiana kwa mambo mingi. Okay. Nimewasikia. Mimi nimesikiza Wakenya. Na mimi nasikia mnasema ya kwamba mnataka hiyo refinery ikuje hapa Kenya, hapa Kenya. Na Rais William Ruto tunakueleza ya kwamba kwa sababu hakukukuwa na public participation. We need regional public participation. Wakenya tuwekelee tutawekelea. Tanzania wakifika bei ijengwe kwa nchi ile ambayo imefika bei kulingana na maendeleo yao. Our GDP. Nikimaliza, unajua hii maneno, kuna maneno ya GDP. Na ukiangalia between Kenya, Tanzania and Uganda, GDP Kenya tuko juu. Na sisi tunaomba rais hiyo refinery ambayo amepeleka kule Tanga, we want to revisit the agreement, that treaty ikuja ifanyika hapa Kenya. Pia sisi tunataka maendeleo kama taifa la Kenya. Nawashukuru na Mungu awabariki sana.